Mpaka leo nashindwa kuelewa kama wanahabari wa Tanzania wamesoma hiyo sheria. Nafikiri hawajaisoma. Tanzania Daima ni kama ilivyokuwa Mwananchi, ni maamuzi ya idara ya habari wame withdraw ile license. Sheria inasema kama unaona umeonewa, kwa nini usimuone waziri? Lakini wengi ataenda ubalozi sijui wa wapi kwenda kulalamika. Hivi umesoma hiyo sheria kweli? Hakuna hata moja. Mimi nimewahi kupata incident moja. Mtu ameniuliza swali, I say tuna gazeti letu na hili eti bali limenyang'anywa license. Nikasema hapana, hiyo sio sahihi. Kwa kitu gani hiki? Hii sio sahihi. Sasa baadaye akasema sio wewe uliyesema. Nikasema sio mimi. Hii nafikiri ni idara yangu ya habari. Lakini bana, hebu soma hii sheria. Kama nimpe. Akasema sisi si waandishi wa ajabu sana. Tunalalamika tu lakini hatujaisoma hii sheria. Wale watu wako chini yangu. Sasa waziri amepewa dhamana kwamba kama wamechukua hatua, wewe una mamlaka ya kufuta hiyo hatua. Hawaji, wanaenda sio balozi wa sitaji hata nchi yenyewe. Maana ni nyingi wanaweza kwenda. Wasifanye hivyo. Na kama wametimiza vigezo, kinawasumbua kitu gani kuja kwa waziri? Lakini kama wanaingiza siasa, sasa waendelee tu kupambana na wenzao huko. La pili, Kenneth umeongelea kuhusu kwa nini wote certificate zinatambuliwa. Kwa nini wanahabari? Wanahabari, baada ya sisi kutambua kwamba uandishi wa habari ni taaluma, ndio maana vigezo vikapanda. Lakini vile vile tulikuwa na tatizo kubwa la kwamba baada ya sheria kupita, badala ya vyombo vya habari kukaa na wizara sasa kuchambua utekelezaji wake, wakakimbilia mahakamani. Unakosa jukwaa la majadiliano kama haya. Kwa mfano Kenneth, mimi ningefurahi kweli katika jukwaa hilo kasema kila kazi kacheti kanatambulika hapa. Kwa nini? Hata kama ni profession, basi tutambue cheti, hata tumpe huyu masharti kwamba baada ya miaka fulani lazima cheti kiboreshe. Ni vitu kama hivi. Haya yanakwenda kwa majadiliano, lakini sasa wanahabari wa nchi hii sijui wanachochewa na nani, sijui wanaambiwa na nani. Hakuna ambaye alikuwa tayari kukaa na serikali. Pamoja na kwamba tumefungua milango kwa jamani, milango yangu iko wazi saa 24. Kila mwaka tunasherehekea siku ya vyombo vya habari. Mimi wanaitwa, watatoa hotuba kali sana hawa MCT na wengine na vyombo mbalimbali hivi. Mimi wanawajibu. Nimesikia haya mawazo. Mengine mazuri, mengine yanahitaji maelezo. Milango yangu iko wazi, karibuni. Sasa mimi nimeanza kutia wasiwasi kwamba pengine hawaji kwa sababu ukija yataisha matatizo, ile funding ya nje itasimama. Si hamna tatizo. Kwa hiyo kama tunaishi kwa posho hizo za malalamiko, basi nafikiri ni ajira nzuri, tuendelee kulalamika. Lakini kama ni kumaliza genuine nilotaka kumaliza matatizo, mimi milango yangu iko wazi. Asimame mtu kwamba hapa tulikuja ofisini kwako ukakaa na wataalamu wako ukakataa kutusikiliza. Ni watu wa Arusha tu, Arusha Press Club. Mwenyekiti alikuja mwenzako anasema sisi tuna mbadala. Tumetafuta taasisi ya nje, tutapiga kozi watu miezi 3, au waziri ukilazimisha sasa miezi 6, wale wale ambao hawana vyeti tukubaliane na serikali kwamba watambuliwe kwa sababu uzoefu wa miaka 10 kadhaa ambao tumeuweka utambuliwe. Nikasema ni hoja nzuri. Hii hoja nzuri. Hebu ngoja tuifanyie kazi. Lakini sijaona mtu mwingine akija.